Lakini pia nipongeze kwa kuanzishwa mfuko huu wa faraja katika Ofisi ya Rais TAMISEMI, ambao kwa kweli ni mfuko wenye manufaa makubwa sana kwa watumishi, hasa malengo yake makuu hayo ya kusaidiana wakati wa shida, ambayo nimeona kuna madhumuni makuu matatu. Nimesoma katiba yote. Kwanza niipongeze kwa kuandaa katiba nzuri ya mfuko, lakini pia zile kanuni za fedha nimeweza kupata muda na kuzipitia kabla sijaja hapa. Kwa hiyo niwapongeze sana kwamba ni mfuko ambao una katiba nzuri, katiba ambayo imeandaliwa kitaalamu. Naamini na wanasheria wameshiriki pia katika kuandaa katiba hiyo pamoja na kanuni za fedha. Kwa hiyo niwapongeze sana. Kama nilivyosema, nipongeze sana kwa kuanzisha mfuko huu. Labda niwakumbushe madhumuni ya mfuko, maana kuna vitu vingine tutavijadili hapa, ibidi turudi kwanza tuangalie madhumuni au malengo ya kuanzisha mfuko ambayo tumesema kwanza, kuwaunganisha watumishi kutatua matatizo ya kijamii, matatizo mbalimbali ya kijamii, lakini pia kusaidiana wakati wa shida, ambayo nimeona kwenye kanuni za fedha kwamba mtumishi akifiwa na mwenza au mtoto au baba mzazi au mama mzazi anapewa shilingi milioni 1. Nadhani hili ni jambo la msingi sana. Lakini lingine, kushirikiana na kusaidiana na mifuko mingine yenye madhumuni au malengo yanayofanana na mfuko huu wa faraja. Kwa hiyo wakati wote tunapokuwa tunatekeleza majukumu yetu, ni lazima tukumbuke sana hayo madhumuni makuu au malengo makuu ya kuanzisha mfuko wetu. Na ndio maana kwa mfano katika mojawapo ya maazimio nilikuwa naandika hapa, nimeona kwamba kuna kwa mfano swala la sitting allowance halijaamuliwa, lakini unaweza ukakuta sasa kienda tena kwenye hiyo mpaka kurudi tena kwenye katiba na kwenda kwenye kanuni za fedha za mfuko kuweza kuona, maana haikuwepo kwenye malengo makuu ya kuanzisha mfuko. Lakini niseme tu nimeangalia fedha za mfuko mpaka kufikia tarehe 30 Juni 2020, shilingi milioni 133.5. Bado sio fedha nyingi kwa kweli, bado sio fedha nyingi. Inahitajika kufanyika kazi ya ziada kuhakikisha kwamba watumishi wote 552 ambao wanatakiwa kuchangia waweze kuchangia kila mmoja shilingi 10,000 kwa kila mwezi ili kuweza kutumisha mfuko huu. Kwa ushauri wangu, tungeweza kwanza tukaweka juhudi katika kuchangia na kutumisha mfuko kabla ya kuanza kufikiria masuala mengine kama hayo ya uwekezaji. Maana shilingi milioni 100, okay, huwezi kuchukua ukawekeza zote, sababu lazima kubakiza kiasi fulani cha fedha kwa ajili ya matatizo, matukio ambayo yanajitokeza. Kwa hiyo kwa mfano katika shilingi milioni 100 sio fedha nyingi sana ambazo unaweza ukawa na wigo mkubwa. Sio kama na discourage, lakini najaribu kutoa na mimi maoni yangu kama mlezi na mwajiri. Saa nyingine bado tunahitaji kiasi hicho kipande kwanza kiwe kikubwa kabla tujaanza kufikiria kwenye swala la uwekezaji. Na nimeona kuna azimio hapa kama mtu hachangii, na kiasi hicho cha shilingi milioni 1 sio kikubwa, lakini pia sio kidogo kwa mfuko huu ambao naweza kusema kama ni mchanga. Kwa hiyo kama kuna watu hawachangii na bado wanategemea wapate kupata tatizo, ingawa na matatizo haya yanakuja ghafla, ni kweli kabisa kwamba kama mtu alichangia kwa kipindi fulani alafu akawa haendelee kuchangia alafu kapata tatizo, mfuko haukusaidii, unaweza ukakuta kwamba kweli mtu anaweza asijisikie vizuri. Lakini vizuri kabisa tujitahidi kila mtu awe achangie inavyotakiwa kila mwezi. Najua kuna changamoto hizo, wengine wana mikopo kutoka mabenki na taasisi zingine za kifedha, kwa hiyo ni vigumu kukata hizo shilingi 10,000. Lakini ushauri wangu ningeweza kusema kwamba tungeweza kutumia njia zingine za mapato ili kuhakikisha kwamba tunachangia hizo shilingi 10,000.
Mwezi.